Tafadhali, ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazotrendi Tanzania na nje ya Tanzania, usisahau kusubscribe channel yetu hapa ya Mautundu Online kwa taarifa mbalimbali. Taarifa ambayo ina trend sasa hivi ni ya kuhusiana na Harmonize na Ibra ambaye anajulikana pia kwa jina la Chinga. Kwa hiyo shida hiyo imeanzia ambapo Harmonize ameposti mtandaoni akilalamika kwamba Ibra na roho mbaya sana. Ndio hicho alichokigundua kwamba itakuwa ibilisi amempanda. Kwa maana toka Ibra ameposti kusema kuwa anadaiwa bilioni 1 baada ya kuona Harmonize ana trend yeye pamoja na mpenzi wake Kajala, ambapo ilitokea katika sherehe hiyo ya mjukuu wao ambaye anajulikana kwa jina la Amara. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba kwa mtu yoyote ambaye anamhitaji Ibra au lebo yoyote ile ambayo inahitaji Ibra inahitajika kulipa bilioni 1 ili iweze kusaidia vijana wengine kutoka kimziki. Anasema kwamba yeye alimwambia Ibra wa Konde Gang kwamba atabaki kuwa kaka yake na Konde Gang ni chama lao pamoja, ambao kwa sababu wote wametoka Mtwara. Ndipo Ibra naye akajibu mapigo kupitia Instagram akasema kwamba acha unafiki kaka, we mzee Konde umenifukuza mwenyewe kwenye lebo yako, leo unasema na kutangaza mi kwa ubaya. Anasema zaidi Ibra kuwa kuna siku Harmonize aliweza kumuita chumbani kwake na akimtaka kufanya naye mapenzi ya jinsia moja kama alivyoandika Ibra kupitia mitandao ya kijamii, ambapo imeshangaza watu wengi sana ikiwemo wasanii mbalimbali. Na pia anazidi kuenda mbali Ibra na kusema kuwa Harmonize aliweza kumwambia kwamba ili akitaka mafanikio ya kiurahisi amtangulize mama yake mzazi mbele za haki ambaye ni mama yake Harmonize ili aweze kufanikiwa zaidi ya hapo. Ndipo Ibra anapozidi kusema kwenye mitandao ya Instagram. Ndipo baadhi ya wasanii wengine wakaweza kutoa maoni yao tofauti tofauti, ikiwemo Official Baba Levo. Yeye ametoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba wewe Kirandage, hebu fikiria, mtu umetoka naye mkoa mmoja, umesema umemsaidia alafu anakuomba hela ya kodi, unamwambia aingie chumbani. Ulitaka umchane mdogo wako, mademu wote ulionao bado ulitaka kumuingilia homeboy wako, huku akiweka question mark akiacha kustaajabika hivyo. Ndipo akasema kwamba dogo dogo amepitia mengi magumu sana, huku akionyesha emoji ya machozi. Kirandage akishavuta bangi zake anaweza kufanya ujinga sana, ukizingatia dogo mwenyewe modo yule, na yeye tunajua anavyopenda misambwana, si angemshindilia kichwa mviringo na shape lake yule, akimaanisha kwamba Mwijaku katika utani, kwa sababu ya shape ya Mwijaku ilivyo, ndipo akaweza kucomment hivyo. Kwa hiyo please usisahau kusubscribe channel yetu kwa taarifa mbalimbali na kuangalia video mbalimbali zinazo trend hapa. Kwa hiyo Harmonize ameacha mfadhaiko mkubwa sana kwa jamii, kwa sababu walikuwa wengi wanamwamini kupitia yeye, kwa sababu ni kioo cha jamii mpaka sasa hivi. Asante.